Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Karibu katika Uchanganuzi, nikueleze matukio yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Hatimaye serikali ya Rais wa Marekani Donald Trump imeweza kuvamia Tanzania hadharani. Ni kivipi Marekani imeweza kuishambulia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan na ni kwa nini wameamua kuishambulia na hii inamaanisha nini? Hayo ndio tunaenda kuchanganua kwa undani. Unavyotazama hewani, kuna chapisho ambalo limeweza kuripoti na kusema ya kwamba Marekani ya laani kukuzwa taarifa za kukamatwa mwanajeshi wao Tanzania. Hii ni habari ambayo iliweza kujitokeza mwaka jana tarehe 16 mwezi wa 11, wakati mwanajeshi wa Marekani kwa jina anaitwa Charles Onkuri alipokuwa anasafiri kutoka Kenya kuelekea Tanzania. Ni mwanajeshi wa Marekani. Lakini alipofika kwa mpaka wa Sirari aliweza kutiwa mbaroni na serikali ya Samia Suluhu Hassan kwamba akadaiwa kuwa jambazi na hakuwa na ujambazi wa kuonyesha kwamba yeye alikuwa jambazi. Vile serikali ya Samia Suluhu Hassan iliweza kuchukulia swala hilo na kuchafua jina la mwanajeshi wa Marekani. Haya ndiyo yameweza kusababisha Marekani kuishambulia Tanzania vilivyo. Ni kivipi wameweza kushambulia ama kuvamia serikali ya Samia Suluhu Hassan? Kuna chapisho hapa ningependa tukaweze kusoma kwa sababu linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Lakini kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Serikali ya Rais Donald Trump ya Marekani kupitia naibu balozi katika taifa la Tanzania ambaye anaitwa Andy Lentz ameweza kuishambulia serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa kuchafua jina la mwanajeshi wao kwa kusema yeye alikuwa jambazi wakati alipotiwa mbaroni akisafiri kutoka taifa la Kenya kuelekea taifa la Tanzania. Naomba tukaweze kusoma chapisho hili kwa sababu hapa ndipo habari ipo. Chapisho la Mwanahalisi linasema ya kwamba kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania Andy Lentz amesema tukio la kukamatwa kwa raia wa Marekani aliyekuwa na silaha katika mpaka wa Sirari halikustahili kupewa uzito mkubwa wa habari, akilalamikia namna serikali ya Tanzania na vyombo vya habari vilivyoshughulikia swala hilo hadharani. Kumaanisha ya kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan wakati walipomkuta huyu mwanajeshi wa Marekani walianza kuchafua jina lake na kusema ni jambazi, kutangaza katika vyombo vya habari na kuchafua jina la Marekani, licha ya Wamarekani wengi kutembelea taifa la Tanzania kwa kila mwaka zaidi ya maelfu 14 kufika pale kwa utalii. Sasa waliweza kuchafua jina la Marekani na vile serikali ya Samia Suluhu Hassan na vyombo vya habari viliweza kushughulikia jambo hili halikuwa ama haikuwa njia ya usawa. Akizungumza katika mahojiano maalum yaliyochapishwa na gazeti la The Citizen tarehe 29 Januari mwaka huu 2026, Lentz amesema mchakato wa kulifanya tukio hilo kwa habari kubwa ulikuwa wa kusikitisha na usiofaa, akisisitiza kuwa faragha ya raia wa Marekani ilipaswa kuheshimiwa. Yaani anasema ya kwamba vile mwanajeshi wa Marekani angeshughulikiwa kibinafsi wala sio kuzungumza in public, kwa sababu wangesuluhisha yale faraghani wala sio kuyaweka wazi ama hadharani. Balozi Lentz amesema taarifa hiyo ilikuzwa kupita kiasi na baadhi ya viongozi wa serikali pamoja na vyombo vya habari, hali ambayo kwa maoni yake haikuwa ya lazima ikizingatiwa mazingira ya tukio lenyewe. Na nukuu yale ambayo kaimu balozi alivyosema. Alisema hivi: ilisikitisha sana jinsi ambavyo taarifa hiyo yote ilivyokuzwa kwenye vyombo vya habari na baadhi ya maoni yaliyotolewa na maafisa wa serikali. Kuna masuala ya faragha yanayohusu raia wa Marekani na hayo yanapaswa kuheshimiwa. Hivyo nataka nianze kwa hilo kwanza kabisa, lakini hiyo ilikuwa habari ambayo kiukweli haikupaswa kuwa habari kubwa, amesema Lentz. Sakata hilo linahusu kukamatwa kwa Charles Onkuri Ongeta mwenye umri wa miaka 30, raia mwenye uraia pacha wa Marekani na Kenya, ambaye pia ni mwanajeshi wa Marekani mwenye cheo cha sajenti. Ongeta alikamatwa 16 Novemba mwaka jana katika mpaka wa Sirari alipokuwa akijaribu kuingia Tanzania akitokea Kenya akiwa na gari aina ya Toyota Land Cruiser lenye nambari za usajili KDP 52Y. Ameeleza kuwa ubalozi wa Marekani umefanya mazungumzo ya kina na serikali ya Tanzania kuhusu masuala ya usalama na faragha za raia wa Marekani, akibainisha kuwa takriban wa Marekani 140,000 hutembelea Tanzania kila mwaka kwa shughuli za utalii. Kukuza suala hilo hadharani halikuwa jambo la kufaa, amesema Lentz, akiongeza kuwa ni muhimu kwa serikali ya Marekani kuhakikisha raia wake wanapata haki zao wanapokuwa kizuizini, ikiwemo ulinzi wa faragha na msaada wa kisheria bila kudhalilishwa mbele ya umma. Sasa hayo ndio yanaendelea, na wakati huo tarehe 16 mwezi wa 11 Tanzania ilikuwa katika hali ya taharuki kwa sababu ya maandamano yaliyoshuhudiwa 29 Oktoba. Sasa wakati Charles ambaye ni mwanajeshi wa Marekani alipokuwa anasafiri kuelekea taifa lile la Tanzania, aliweza kukamatwa na kudaiwa kwamba alikuwa na mabomu ya kuenda kulipua katika taifa la Tanzania kwa sababu kulikuwa na hali si hali katika taifa la Tanzania baada ya maandamano kushuhudiwa na maafa kushuhudiwa katika taifa hilo. Hii inamaanisha ya kwamba kitendo hiki hakikufurahisha taifa la Marekani, ndio maana wanatoa onyo kwa serikali ya Tanzania wakati wowote mnapopata mtu akiwa na kosa lolote lile, sio kukimbilia kwa vyombo vya habari na kulisema, kuchapisha kwa mitandao. Lazima kila mtu haki zake ziweze kulindwa ili kuleta uwazi na demokrasia haswa kwa mtu yeyote yule. Kwa hivyo wanapendekeza ingewezekana suala hilo lingeshughulikiwa kisiri wala sio kuliweka hadharani. What do you think? Mashambulizi ya Marekani kuelekea serikali ya Samia Suluhu Hassan ni ya halali? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.